Thank you. Asante sana mtazamaji wetu wa BTV. Kwa mara nyingine tena tuko tena na mgeni ambaye ni dada yetu, msichana wetu, mama yetu ambaye amekuja katika studio zetu za BTV. Anataka tuelezee mazuri. Na kwa kawaida tunajua mama akiwa mahali kunakuwa na matunda, si ndio? Kwa hivyo tuko na mgeni. Mgeni, karibu katika studio zetu za BTV.
Asante sana.
Karibu sana. Ningeliomba uweze kujitambulisha kwa hawa watazamaji wetu waweze kujua wewe ni nani na unanuia nini ama unapania kuwa nani ama kupata nafasi gani ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya.
Asante sana.
Yes.
Mimi kwa majina naitwa Lavender Akoth Atieno. Mimi ni mzaliwa wa Mumias West Sub-County na nimezaliwa katika Etenje Ward hapo Nyapeta.
Yes.
Nimesoma shule ya msingi ya Iyabo Primary, nikajoin St Andrews Eshikalame Sec.
Nyumbani hapo.
Hapo ndio penye nilisomea na nilisoma kwa shida. Nilikuwa natembea, barabara ni mbaya, lakini kwa yote nikasema ni lazima nisome. Na mimi mwenyewe niliingia kwa ni Ivinda Mumias West Polytechnic, hiyo vocational. Nikakuja nikaanza kusoma mambo na community, nikasomea administration, na kwa bahati mbaya nikashindwa pesa, kwa hivyo sikuendelea nayo. Nikakuja nikachukuliwa na shirika la Shofco Organization, nikatrain hapo kama mwalimu wa mental health. Baadaye nikakuja nikakuwa mwalimu wa civic engagement, nikakuwa mwalimu wa financial literacy. Ndio hapo nilimalizia, na kwa saa hii bado ninaendelea na hizo vitu.
Kwa hivyo vile mmemsikia ni mheshimiwa, naweza nikidhani nikikuita mheshimiwa sitakuwa nimekosea.
Kwa sawa.
Wewe ni Mheshimiwa Lavender Atieno. Kwa kidogo tu naweza mweleza mwananchi ama msikilizaji kwamba unawania nafasi gani ya uongozi katika eneo bunge letu ama kaunti yetu ya Kakamega.
Kwanza pole kwa wasikilizaji wetu. Nilikuwa nimesahau kusema ya kwamba mimi ni mama wa watoto wawili. Nimeoleka katika kijiji cha Elwanda kwa boma la mzee Alfred Mutanda, lakini ni marehemu kwa saa hii. Kwa hivyo mimi ninawania hiki kiti cha MCA in Mumias Central Ward.
Asante sana mheshimiwa, amesema anawania kiti cha MCA. Leo tuko na bahati sana, tumepata waheshimiwa, tuko na mheshimiwa wabunge, tumekuwa na mheshimiwa wabunge wawili, tuko pia na waeniaji. Tumepata tena nafasi ya kukutana na yule anayewania kiti cha MCA ama mwakilishi wadi wa Mumias Central Ward. Kwa hivyo Mheshimiwa Lavender, ukituguzia tu kidogo hazima yako ya kufanya uangalie hii kiti ama uingie katika siasa ilikuwa ni gani? Kwa sababu kitambo mtu uingie mahali ni huwa unaangalia unapata hapa kuna pengo, at least nikipata hii nafasi nitaweza shikilia mahali hapa na watu wangu wataweza kufaidika.
Nashukuru venye nimesema mwanzo ya kwamba niko mwalimu wa civic engagement, ambapo wakati nilikuwa na train, asante, nilikuwa na train vijana, kuna topic ilikuwa inazungumzia vijana kujua rights zetu.
Yes. Karibu sana.
Utapata ni mara mingi sisi vijana tunafinyiliwa kwa sababu hatujijui. Unaogopa, unasema ya kwamba umefinywa, lakini unasema ya kwamba nikiongea nitachapwa, nikiongea nitafungwa. So nilikuwa nafunza vijana na nikaona ai, kama ninaweza funza hawa vijana hivi, na ninaona kweli rights zetu zimefinywa. Sisi vijana mara mingi tumeambiwa ya kwamba vijana ni viongozi wa kesho. Na hii kesho, mimi tangu nizaliwe, hii kesho haijawahi fika. Kwa hivyo tulipoketi chini, unakaa unasema ni sawa, hatupingi uongozi wa uzee. Hawa viongozi wenye wako ni sawa, ni wazee wetu tunawapenda, si ya kwamba tunawapinga, wanatuongoza vizuri. Lakini swali ni kwamba nilikuwa najiuliza, hawa watu watatoka lini ndio sisi pia tuchukue uongozi?
Haya yaani venye huwa wanatupatia mwelekeo, wanakaa wanaambia vijana mkuwe na heshima, vijana mkitaka kuongoza mfanye hivi.
Mm.
Tumekaa chini sana, tumewasikiliza. Na unajua watu nasema pia hata ukipika kitu sana mwisho kinaweza kikaungua, maana umekipika sana. Sasa sisi vijana tumepatiwa mawaidha mengi ambapo paka tumengoja hao mawaidha, sasa imekuja inaanza kuwa mlipuko kwetu, ambapo tumeshindwa kustahimili, tumeshinda kungoja, maana pia sasa nafasi yetu inaisha na hatupatiwi nafasi.
Mm. Ni kweli. Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo mimi niliona vijana wametengwa, tunadanganywa na tunatumika vibaya.
Mm. Okay.
Mfano, ukipata mwanasiasa anataka kukuja huku Central, utapata vijana wamenunuliwa.
Mm.
Na hayo mambo nilikuwa napata hii wakati wa civic education, hii wakati wa mental health, kijana atakuambia mimi kwa sababu ninavuta bangi sikupata mtu wa kunisomesha.
Mhm. Mm. Mm.
Mimi kwa sababu ninavuta bangi nilisoma lakini sina kazi.
Mm.
Alafu mtu anakuja, tumekuwa na hizi manifesto za mtu kusema youth empowerment. Utaempower youth wakati wewe unamnunulia kwa guni wako. Hiyo ni empowerment. So wakati mimi nilikaa chini nikasema hapana, enough is enough. Ni lazima pia sisi tujitokeze kama vijana, licha ya mimi kuwa mumama. So unajua sisi wamama wanaogopa.
Mm. Mm.
Alafu kuna kitu inasema ya kwamba mumama hafai kuwa leader.
Mhm.
Ni nani aliwaambia hivyo? Ama ulikuwa unasema sisi wamama kutuongoza kwa hii nchi yetu ama huu mtaa wetu ama kwa hii tribe yetu ni balaa.
Mm. Mm.
So nikasema hapana, mimi kama mama pia mimi nitasimama nitetee haki zetu.
Okay.
Wamama tusitengwe, vijana tusitengwe, pia sisi tupatiwe nafasi ya hii uongozi.
Mm. Okay. Mheshimiwa, kuna maswala ibuka kadhaa. Nimeona umeguzia swala la goonism ambalo limekithiri sana hasa Kakamega County. Ukiwa kiongozi unatamani ukuwe tu na ile goons zako wako ya kwamba ukienda mahali function, mostly kwa matanga, tunaona hata kwa matanga juzi tumekuwa na matanga pale Msanda, kumekuwa na hiyo visa ambapo mpaka vijana kadhaa wakaumizwa pale, na hiyo kitu haikufurahisha vizuri. Kuna jambo kama la installed project, MCAs na governors wanakuja wanaanzisha miradi zinasimama. Wewe kama mama, kuna ile ahadi tulikuwa tumepewa tu maji itasonga karibu na mlango. Kwanza mheshimiwa, nikiuliza kwako maji iko kwa mlango ama?
Mimi sina maji kwa mlango, huwa naenda tu mtoni.
Mm. Oh. So kwa hivyo hiyo ni ilikuwa story.
Hiyo ilikuwa tu story ya jaba.
Ehe. So wewe utadili aje na hii maneno ya goonism, ama pia ukipata nafasi kama ya kwa MCA utaweza kuwa pia na timu yako ya goons, ama utajipanga aje ili uweze kusolve kujua kwamba hawa vijana ni watoto wetu na hata kama wanaongea kuna vile wanafinywa mahali?
Mimi bila shaka, mimi story na goonism sipo hata kidogo na sikubaliani nayo.
Mm. Mm.
Kwa sababu ninapochaguliwa kuwa mwakilishi wa ward huku Mumias Central, inamaanisha mimi ninaenda kuwakilisha watu wangu.
Mm. Mm. Mm.
Na ninapowakilisha watu wangu, wakati ninapoomba kura venye saini naomba kura, mbona sina hao maguni?
Mm.
Sina.
Mm.
Ninaomba kwa sababu nikijua ya kwamba hawa watu wananchi wenye unaomba kura hawa ndio bosi wako.
Mm.
Mimi ni mfanyakazi wao.
Mm.
Na kama ninaenda kwao kuwaomba kazi na wamenipatia kazi bila kuona hao magunizimu, mbona wakati ninapata kazi ninakuja na hao gunizimu 100 na saa hii ninaomba kura nikiwa peke yangu?
Mm. Mhm.
Kwa hivyo mimi gunizimu siko kabisa na siko tayari na sisupport kabisa.
Mm. Mm.
Mimi ninapochaguliwa pale kama kiongozi wao, ninaenda kuwakilisha. Mimi haja yangu ni kurudi chini niwaulize wananchi, mlinituma kuwafanyia kazi, ninaenda kusema nini?
Mm. Mm.
Unajua, ninawauliza niende niseme nini?
Niseme nini? Yes.
Si ya kwamba ninaenda kusema matakwa yangu. Mimi niko na mambo yangu ya familia yangu, lakini wakati ninaporudi kwa kiti cha MCA ni lazima niulize hawa watu wangwana, ninaenda kusema nini?
Mm. Yes. Mm. Mm. Mm.
Na ninapofika huko nitasema nimetumwa na ninaowakilisha, kwa sababu mimi nimeenda kuwakilisha, mimi ni mfanyakazi wao.
Mm. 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 Okay. Mheshimiwa, tuko na shida tukiangalia kama idara kama ya afya iliweza kuwekwa katika serikali za gatuzi, na tumeona hasa sana Mumias West, Mumias Central Ward hapa tuko na hospitali ya level 4.
Tuko na dispensary pale Mumias Model Health Center. Tuko na kama hospitali yetu ya level 4 ni hospitali kubwa, county hospital, ambapo ilikuwa inatakana wewe ukiiona kwa mtazamo wako mheshimiwa, kwanza ninajua ya kwamba unapitanga pale karibu kila siku. Ukiona hiyo hospitali mheshimiwa, katika akili yako ni nini kinaingia? Unaona iko katika hali nzuri ama iko hali gani? Najua mara kadhaa hata umetembea pale.
Asante kwa hilo swali. Hilo swali ni mzuri sana. Lakini pia ukiangalia kwa mtazamo wetu, hata kama sio mimi, hiyo hospitali ya level 4 sioni kama iko sawa. Maana hata mimi mwenyewe huwa natembea pale mara kadhaa. Nimekuwa mwathiriwa, imekuwa last year nilikuwa pale kama mgonjwa. Lakini vitu zenye niliona pale hazikunipendeza. Maana ile hospitali hata tu fence inamaanisha mimi kama nimeenda pale kuhudumiwa sina SHA, umeona? Na niko pale pengine nimelazwa for 2 weeks. Utajuaje tofauti ya mgonjwa na mwenye si mgonjwa mwenye amekuja kuwatembelea? Inamaanisha mtu anapokuwa pale kwa ward anaweza tu amka na anavaa nguo yake na anapitia huko kama mwenye alikuwa anapita akienda kwa uwanja wa Bomani. Kwa sababu hakuna pale security. Hakuna kitu kama fence, unaona?
Nimesikia wengine wakisema kwamba sasa imekuwa ni shortcut ya kutoka Mumias Town kwenda Shituhumi.
Yes, hiyo ni shortcut ya kutoka Mumias Town mpaka Shituhumi. Pia unaweza tumia hiyo Mumias, hiyo sijui ni Mumias level 4, unaweza itumia hata kama uko mko wachezaji wa mpira, unaitumia kama umevaa short yako hiyo sare, unaitumia tu mna cross hapo. Alafu pia ni mahali penye unaweza tu yaani unakaa unajivinjari, yani for your leisure. Sababu sioni kama hata ni hospitali. Watu wanaenda pale, unaweza nunua soda venye umeleta hivi. Naenda pale na ninakaa very comfortable.
So kwa mtazamo wako mheshimiwa, hawa wananchi wa Mumias Central wakikupa nafasi ya kuwaongoza kama MCA mwaka wa 2027, ukiingia katika county assembly, ni concern gani uta raise? Kwa sababu tunataka wananchi hawa wamekuwa wakishindwa kujua vile watapata nafasi ya yule mtu atakayewakilisha. Ukipata nafasi ya kufika kule, wewe kwa mtazamo wako utaguzia sehemu gani na gani ambayo unaona imeathiri mwananchi katika ile hospitali? Kwa sababu tukiangalia upande wa SHA, ukifika pale unaweza fika pale unapata mama, especially wale non-member, non executive staff wenye wako pale, utapata wengi wako pale, hasa sana yule wa SHA, wa insurance, akichukua kidole chake akiweka kwa hiyo mashini yake, ikijaribu kumsumbua kidogo anakukataza na kuambia hauko kwa SHA. Na maybe huyo ni mama kwa mfano ametoka kule Msango huko chini, anafaa amekuja kwa mguu na ni mgonjwa tena, inafaa afanye nini? Atibiwe, at least atibiwe ndiye arudi huko, na unamwambia yuko kwa SHA alipe pesa. Wewe kama mwakilishi wadi ukifika katika bunge la county, utachukua fursa gani at least wananchi wa Mumias Central warudishe imani yao kwa hiyo hospitali?
Asante sana. Mimi nikipatiwa nafasi ya kuwa mwakilishi wodi, kitu ya kwanza nitaweka vijana mbele. Kwa sababu utapata hawa vijana ndio wanatumika, vijana ndio hawana kazi. Then umesema ukienda kwa hiyo tunaweza ita reception. Ukifika mahali pale, mara mingi ukienda kwa hiyo hospitali utapata watu wenye waliajiriwa hapo sio wakazi wa Mumias West. Umeona? So utapata hawa vijana wanabaki tu nyuma. Lakini pia wamesoma, wakipewa hiyo nafasi wanaweza fanya ama wanafanya kwa sababu pia wako na hiyo uwezo. So utapata wakati ninakuja kwa ground, ninasema nafasi zimepatikana, nafasi 10. Umeona? Nimetoa information huko juu na ninakuja kwa wananchi wenye walinituma, nawaambia kuna nafasi 10. Kwa hivyo nilikuwa naomba sijui nini tuseme, Kuanzia Musango mnipatie mtu mmoja, Bungema ama tuseme Matawa mnipatie mtu mmoja, tugawane kwa kila village, tuone kama village zitakuwa mingi, tuchukuenge kwa village, tunaunganisha village mbili, atoe mtu mmoja, lakini tunatoa concern kwa wananchi, wanakubaliana na wewe chenye unataka kufanya, sio wewe kuchukua familia yako ama kuchukulia marelative wako ama marafiki wako, unaenda unaweka kwa staff.
Kuanzia Musango. Bungema.
So unapata huyu mtu mwenye ameandikwa sio mtu wa Mumias West, hajui Mumias West wanapitia nini.
Umeona?
Mm.
Lakini ukiweka mtu pale mwenye anajua, mfano tuseme kama hawa masoja, umeona?
Mm.
Yeye pengine si mtu wa Mumias West.
Mm.
Atajuaje huyu mama ametoka huko Bungoma huko chini? Atajuaje?
Mm. Najua.
Lakini ukiweka mtu mwenye anajua shida za hao watu, pia yeye mwenyewe amekuwa mwathiriwa, itakuwa rahisi kuhandle hiyo hospitali na pia kutakuwa na ubora na usawa.
Mm. Mm.
Mm.
Asante sana. Pia mheshimiwa, tuna masuala kama juzi tumeona swala la ibuka kwamba barabara yetu ya kutoka Bomani kupita hapa Matawa ikienda mpaka Indangalasia. Vile unajua hiyo barabara ni barabara inayounganisha kaunti tatu. Tuko na Siaya County naingilia pale ng'ambo, tuko na Busia County pia iko pale chini. Hii barabara mheshimiwa Lavender, kwa mtazamo wako unaiona kwa njia gani?
Mimi kwa mtazamo wangu, hiyo barabara ya Mumias Indangalasia Road, naona hiyo barabara ni mara mingi tulikuwa tunadanganywa ya kwamba walishatengeneza.
Mm. Mm.
Na hata tumekuwa na public participation ambayo nalaumu hao watu wetu wenye tulichagua hao viongozi.
Mm.
Wacha niseme ya kwamba tulichagua viongozi ambao hawawezi kujieleza.
Mm.
Kiongozi mwenye anaogopa microphone.
Mm.
Kwa sababu gani niseme hivi na sio tafadhali?
Mm.
Utapata wakati wako kwa bunge, unapata kiongozi wako amemwekea microphone lakini hawezi kuongea, hata mwenyewe tu kuonekana akuwe captured ya kwamba kiongozi wa Central ndio huyu, kiongozi wa Mumias West ndio huyu, na ameongea na amepitisha kitu fulani.
Mm. Mm.
Hao watu wameogopa hizo vitu.
Mm.
Sasa sijui ni microphone na wao ni vitu mbili tofauti, na wamesahau kuwa walienda kuwakilisha watu wa Kakamega County ama Mumias West ama Mumias Central.
Mm. Mhm.
So unapata ya kwamba wakati wanasema ya kwamba barabara imeisha, ni kweli wao hawasimami kusema barabara haijaisha.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Wameogopa, wamesahau wameenda kufanya nini.
Mm. Na maybe mheshimiwa anaweza anaogopa kwa sababu maybe kuna kile kitu, kuna ile share kidogo amepata, kuna kitu amepata, sasa anaogopa akiongea gavana maybe ataona huyo nilimpea kitu tena ameenda kunianika huko nje.
Okay, na ndio maana mimi ninasema mara mingi tusichukue viongozi wenye wako tumbo craft.
Mm. Mhm.
Kuna mtu anajitokeza kwa nia ya uongozi na sababu mingi tofauti.
Mm. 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 Mm.
Pengine mimi niko na yangu, mwingine atakuja ako na yake. Unaona? Mtu amepeleka interest zake kwa uongozi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo ukipata mtu mwenye ako tumbo craft, yeye anakuanga after money.
Mm.
Na pia inarudi pia kwa sisi waliochagua hao viongozi.
Mhm.
Mtaniruhusu niseme kwa Kiluhya, wanasema umberoho no wanje.
Mm.
Na unapata huo msemo huwa unaharibu sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu umberoho no wanje, utapata nimekupatia 100 na unakuja unanichagua.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sina uongozi ndani yangu.
Mm.
Umeona?
Mm. Mm.
Mimi tayari nimekununua. Na ninapokununua inamaanisha ni ukinipeleka huko nitafanya juu na chini nirudishe pesa zangu.
Mhm.
Kwa sababu kama singewanunua hamungenipeleka.
Mm.
Kwa hivyo mimi natumia pesa zangu juu mlichukua.
Hamngenipeleka. Mm.
Lakini kwa sasa tuseme tuchague viongozi. Usiangalie pesa, usiangalie mwili, usiangalie rika, usiangalie gender.
Mm. Mm. Mm.
Chagua kiongozi mwenye anaenda kuwakilisha. Chagua kiongozi mwenye wakipitisha mswada pale bunge usimame, kwa sababu unatetea watu wako.
Mm. Mm.
Uwaambie hata kama mmesema mimi ninatoka Mumias Central, mimi ninatoka Mumias West, hicho kitu chenye mmesema mimi sijaiona kwangu.
Mm. Mm.
Na kama kiko ninataka mnionyeshe kiko wapi.
Okay. Sasa mheshimiwa, hapo hivyo pia umejaribu kutuweka sawa. Hapo mimi na nasema umetuweka sawa, kwa sababu kwa kweli mara mingi wananchi wamekuwa wakichagua tu umberefu.
Mm.
Kundi tuko na wengine wanaendanga wanakaa pale kwa polling station, unasikia mtu anasema ati kitambo nipige kura mpaka unipee kitu.
Mm.
Unaona watu kama hao, mheshimiwa, kama wewe kiongozi una hesabu gani? Kwa sababu mtu kama huyo vile umesema, wakati wewe unatoa fedha zako unapeana, kitu cha kwanza ukifika huko itakuwa ni kurudisha zile fedha. Na sisi kama wananchi, ningeomba watazamaji wetu wa BTV tuwe watu wa kuangalia uongozi, tusiangalie pesa. Kwa hivyo Mheshimiwa Lavender amejaribu kutufunua macho vizuri ya kwamba tusiangalie pesa, tukifungua pesa, tukichukua pesa itafika mahali tuanze kuona shida. Kwa hivyo Mheshimiwa Lavender, niko tuna swali moja ama mbili, kisha baadaye tumalize kikao chetu. Swali la mwisho Mheshimiwa Lavender, tuko na programu hii ilikuwa imeanzishwa ya maji.
Mm.
Na tuliona maji ilitembea, tuliona pipe zilitembea tembea hapa ndani, lakini kidogo hatujaona maji imefikia wananchi vile inakuwa inafaa. Hatujaona maneno na stima vile ikifikia watu vile ilikuwa inafaa. Na waheshimiwa MCAs wamekuwa kwa madaraka, walikuwa wametuahidi ya kwamba watafanya hiyo kitu. So hatujui kwa mtazamo wako, ukipata hii nafasi utaenda kuiendelesha ama wewe pia utaiacha ibaki hivyo?
Okay, wacha hata mimi niseme hivi kwanza, mimi sina lawyer na nitaongea ukweli. Huu mradi wa maji ulikuja. Na wakati ulikuja, hata penye mimi ninatoka Luanda Village, huo mradi sikuuona. Na wakati ulitokea huko, huo mradi ulienda penye viongozi wako. Sasa inamaanisha viongozi wanaonana wenyewe kwa wenyewe. Na wacha nishukuru Mungu, hata baada ya kuangalia penye viongozi wako, tena maji haikufika huko. Kwa sababu hao watu wamepeleka tu interest zao, hawajui wananchi pia wanaumia. Lakini mimi wakinipeleka huko, maji nitaweka usawa kwa kila mtu. Sitaangalia fulani kwa boma la mtu, sijui boma la nani lilikuwa sijui na nani mkubwa. Sasa ninafanya kazi kwa kuzingatia hizo vyeo zao. Mimi nitaangalia hata mahali penye Liguru hata hajaitoka kwa hiyo boma. Watu watapata kwa usawa. Bora kikuwe ni mradi ya kila mwananchi. Mimi nitawahakikishia ya kwamba watakuwa wanapata vitu kwa wakati unaofaa, bila ubaguzi wowote, bila mapendeleo, bila kuangalia kwa dini ama nini. Nitafanya kazi kwa usawa kwa kila mtu.
Asante sana mheshimiwa. Pia mimi ninataka nikuombe, ukiangalia kwa mtazamo wako Mheshimiwa Lavender, ukienda kwa kaunti yetu ya Kakamega, tumekuwa na hasa sana mambo ya madawa hospitalini. Napata hospitali iko hapa hakuna madawa, napata barabara zetu ni mbovu, napata infrastructure zote, ECD system. Ukiangalia ECD hizi watoto wetu wanafaa wasomee mazingira mazuri, lakini jambo la ajabu mheshimiwa, ukienda kwa shule kama Biashara pale utapata bado watoto wanasomea kwa darasa ambalo sio la permanent, wanasomea kwa darasa la udongo. Yaani wanafunzi wetu bado wako kwa ile hali ya kuboma. Mheshimiwa, wewe kama MCA ukipita, priority yako ya kwanza, na hili ni ombi kwa shule ya Biashara, ama ukipata fursa ya kuengage our leaders, kwa sababu tunajua nyinyi waheshimiwa kunafika wakati mnakaa pamoja. Ukipata nafasi ya kuengage hawa viongozi, mheshimiwa, tafadhali tunaomba ugusie hiyo shule ya Biashara. Napata kwamba wanafunzi wetu St. Cyprian pale wako kwa ECD wako chini, wako hata ukipata mtoto anasomea kwa darasa yenye hata si permanent, mheshimiwa, na ile economy ya sasa, wewe umetoka nyumba yako at least umeng'ang'ana, umepika, hata kama hujaweka floor lakini umeweka carpet, na baadaye mtoto wako naye anaenda kusomea kwa darasa lenye khwalanga khali buba omera masingo. Umeona hiyo kitu inaweza kuwa mzuri mheshimiwa kweli? So tunaomba next time ama wakati ukipatana na hao viongozi, ukifanya engagement yako nao pia wahusishe hiyo kitu. Jambo la mwisho mheshimiwa, nikimalizia, sijui kama umeshaweka mrengo wako uko upande gani, uko two term ama uko huku kwingine kwa Linda Mwananchi ama one term?
Mimi mrengo wangu, na siogopi na sibahatishi na sitabadilika. Niko kwa mrengo wa one term, Linda Mwananchi.
Mwananchi.
Na tutawalinda.
Okay.
By force, by fire, ni lazima wananchi watalindwa.
Okay. Watazamaji, naona leo mmepata nguvu. Najua wengi tumekuwa tukisikia comments zenu mkisema nyinyi mko Linda Mwananchi, mko one term. Na leo tumewaletea wageni ambao wako na azma kama zenu. Kwa hivyo mkiangalia vizuri sana, dada yetu hapa anaitwa Lavender Atieno, anawania kiti cha MCA hapa Mumias Central. Na ni msichana mkakamavu. Ukiangalia kwa hao wanaume wote wamesimama, yeye mwanamke, yeye msichana peke yake amejitokeza. Kwa hivyo pia si tufanye mabadiliko. 2013 tulipigia mwanaume, 2017 tukapigia mwanaume, 2022 tumempigia mwanaume. Hii 2027 si tujaribu pia huyo dada pia aende atuleteko yale yenye maybe hawa ndume wameshindwa kufanya.
Ama mheshimiwa, maoni yako tukitamatisha kipindi ni gani?
Mimi maoni yangu ni kwamba ninaomba wasikilizaji wetu wa BTV studio ambao wananisikiliza huko nje, wakazi wa Mumias Central, ninaomba hiki kiti cha uongozi wa ward niende niwakilishe huko, niwaletee yale ambayo yalishindikana kuja huku kwetu. Maana kwa tunasema ya kwamba mama ndio boma, mama hujua mambo yenye watoto wanapitia, si kwa ubaya, lakini mama ndio anabeba uzito wote wa familia. Kwa hivyo mimi niko tayari, mandugu zangu, madada zangu, mamama zangu, niko tayari nyinyi munitume na niende niwakilishe na niwaletee zile zote ambazo mnataka. Nitakuwa chini yenu, nitakuwa nawasikiliza.
Asante. Nadhani wapendwa watazamaji wa BTV, kwa leo hayo ndio tumeweza kuandalia. Tuko na waheshimiwa Kanyumba na at least tumeweza kuwaletea yale ambayo ni maono, mawazo ambayo wako nayo, yale ambayo wananuia ama wanapania kuwafanyia kazi japo ikifika 2027, ili mkiwachagua, mkiwe mnawachagua mkijua ya kwamba wako na malengo fulani. Kwa hivyo kwa leo tunaomba tufungie hapo kipindi, tuweze kuruhusu mheshimiwa aweze akaendelea na programu zake zingine. Asante sana mheshimiwa, tunakutakia kila laheri wakati unatembea hapa.
Asante.
BTV ni nyumbani kwenu, karibu wakati wowote.
Asante.
Tuko huru, tunaomba hata ukiwa na event usitusahau, tuite. Sisi tuko tu hapa within, najua unaweza tupata kiwa rahisi ili tuweze kufanya mambo mengi. Tuko na watu hapa wanakutazama wengi sana, na wengine wamekuwa wakikuona hata kwa online, wanatamani sana uweze kuengage vile umewaengage hivi, na wamesikia sauti yako, na tunajua mambo itakuwa sawa.
Shukuru.
Kwa hivyo wenzetu wenye mko kule nje, vile nimesema, ikifika 2027 ambia mdosi akuruhusu tu kidogo urudi nyumbani ulete mabadiliko, at least watu wetu hapa Mumias West ama Mumias West na Mumias Central wapate matunda. Asante sana, shukrani.